Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba tabia 8 zitakazo kufanya watu wengi hapa duniani wakupende. Maisha yako ya hapa duniani hauna haja ya kutengeneza maadui wakubwa na wengi kwenye maisha yako. Kuna vitu lazima uvijue, kuna mambo lazima uyafanye ambayo yatakusaidia uwe na mvuto wa hali ya juu. Mvuto wa hali ya juu hapa duniani ndo tiketi pekee ya kupata utajiri, ndo tiketi pekee ya kumpata mpenzi sahihi, ndo tiketi pekee ya kuvutia utajiri na mafanikio makubwa hapa duniani. Inawezekana kweli unahitaji pesa, ni kweli unahitaji watu sahihi, ni kweli unahitaji maisha mazuri kwenye maisha yako, lakini leo nataka nikwambie, ukiweza kuziiga tabia hizi 8, basi chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kitakuja kwa speed ya 4G na hadi ushangae. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya na kuwa nacho kwenye maisha yako ni unapenda sana kuwatambua watu kwa majina yao. Usiwe ni mtu ambaye unakariri wewe njoo au mtu fulani njoo. Hakikisha unapenda kukariri majina ya watu, kuelewa majina ya watu, unamuita jina lake kwamba Ashura, Amina, Neema, Mwajuma. Ukiwa ni mtu ambaye unaweza kurememba au kukumbuka majina ya watu, basi unatangaza rasmi watu wengi watavutika kwako, kwa sababu hakuna neno tamu na namba moja duniani kama jina la mtu. Mtu anapokuita kwa jina lako, ina maana ni kama anatambua thamani yako, anatambua uwepo wako, na hata mpenzi wako ukimuita kwa jina lake, ina maana kuna nguvu fulani itaonesha ile connection na uhalisia wa mambo. Lakini kitu cha pili, unashangaa unapenda kutabasamu na kuwa mcheshi. Usiwe ni mtu ambaye umenuna, umekasirika, yani umechukia maisha hadi unawachukia watu. Hiyo ni hatari na inapoteza thamani yako. Lakini cha tatu, uwe ni msikivu. Usiwe ni mtu ambaye ni mbishi, kiburi, majivuno na ukaidi. Uwe ni mtu ambaye kwa mpenzi wako unamsikiliza, watu wengine wanawasikiliza. Kumbuka, kusikiliza sio tiketi ya kukubaliana kila kitu. Unaposikiliza kitu, una uwezo wa kujaji na ukafanya maamuzi sahihi. Lakini cha nne, unapenda sana kuwapongeza watu kwa sifa za dhati. Usiwe ni mnafiki. Usisifie watu kwa sababu eti unataka maslahi fulani, ila sifa lazima iwe ni ya kweli na iende sehemu sahihi, na hicho ndio kitakusaidia sana, iwe ni kwenye mahusiano au kwenye mahusiano na watu wengine tofauti na ya mapenzi. Lakini cha tano, unawashughulikia wanaokukosea kwa busara. Sio mtu ambaye unafoka, unarusha maneno, unagombana, unakuwa ni mtu ambaye unapayuka eti kwa sababu mtu fulani kakupinga au kwa sababu mtu fulani ameenda kinyume na wewe, ameenda tofauti na wewe unavyohitaji, basi unamvamia, unamvagaa kwa ugomvi, maneno, chuki. Hiyo itakupotezea thamani na utakosa connection hapa duniani. Nataka leo kwa kila tatizo unalokumbana nalo, likabili kwa busara, tuliza akili, kuwa mwenye tabasamu, naamini litatatuliwa vizuri na anza kulishughulikia mara moja. Lakini cha sita, penda kuuliza. Usiwe ni mtu ambaye kwamba kwa kila kitu nakijua, na taarifa hii naijua, kazi hii naijua, jambo hili nalijua. Ndani ya mahusiano mpenzi wako, yani unajifanya wewe ndo unajua kila kitu na unapanga kila kitu. Ukiwa ni wa hivyo, basi utachukiwa, hata wapenzi wako wote watakuwa wanakimbia. Unashangaa, oh my God, na mikosi gani? Kumbe mikosi umeitengeneza kwa kazi ya mikono yako mwenyewe. Lakini cha saba, penda kuwa mzungumzaji mzuri. Uzungumzaji sio uropokaji, uzungumzaji sio kupayuka. Kuzungumza vizuri sio kutaja maneno makali, ila ni kutaja maneno sahihi mahali sahihi na kwa wakati sahihi, lakini pia yakiwa yenye busara ndani yake. Maneno yako, mazungumzo yako na mawasiliano yako ndo tiketi pekee ya kukujaji kama ni mtu ambaye ni wa thamani au sio mtu wa thamani, mtu ambaye analenga kufanikiwa au mtu ambaye atadumaa na atapotea kabisa hapa duniani. Ndio maana hata kwenye maandiko anasema kwamba kifo na uzima vipo kwenye ulimi, na ulimi ndo chachu pekee ya kuwasiliana. Hata kama unatuma message, maneno yanatoka kwenye ulimi wako. Hata kama unaandika, unafanya jambo, maneno yote yanatoka kwenye ulimi wako. Chunga ulimi wako kuliko kitu chochote hapa duniani, na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Lakini kitu cha nane na cha mwisho ni kuwa mtu siye roboti. Maisha yako yanahitaji kubeba uhalisia wa maisha yako. Maisha yako yanahitaji kutoendeshwa na hisia za watu na kuendeshwa na watu kama kanyagio. Unahitaji usimame kama wewe, uwe na misimamo binafsi. Ukisema hichi hapana, sema hapana. Hichi ni ndio, ni ndio. Usiwe ni mtu ambaye ni ndumia kuwili, kushoto upo, kulia upo, haueleweki. Uwe ni kama maji ya moto, uwe ni maji ya moto. Kama ni baridi, kuwa baridi. Ukiwa na misimamo kwenye maisha, basi utapendwa kwa sababu ya falsafa zako. Usiendeshwe ukamsikiliza mtu, oh, niko huku, anapokuja huku niko huku. Simama upande mmoja. Ukiwa ni wa uvuguvugu hapa duniani utateseka sana, kwa sababu utakosa kuwa na misimamo, utayumbishwa pande zote na utatawaliwa na kutekwa na kuendeshwa kama gari bovu. Leo nataka simama, pambania haya mambo 8 kwenye mahusiano yako. Utakuwa na kibali, mahusiano yatakuwa na kibali. Kila kokote utakakopita utafanikiwa, chochote utakachokifanya kitastawi na utakuwa na mvuto wa hali ya juu hadi ushangae. Naitwa Kocha Johaness John. Nataka leo tengeneza mvuto wako ili thamani yako izidi kuongezeka usiku na mchana. Asante sana and see you on the next lesson.